Taarifa hii ya habari. Serikali ya awamu ya tano imepongezwa kwa kuliweka taifa katika mpango mkakati wa kuwa na serikali ya dira ya kujitegemea kupitia pato la taifa, mfumo ambao ni salama na wa kuwakinga dhidi ya nchi. Aidha, imepongezwa kwa kudhibiti matumizi hewa na matumizi yasiyo ya kunufaisha mahitaji na kuendeleza ustawi na maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania, Magele John Shibuda, amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo, ambapo amesema tabia ya kudhibiti matumizi yasiyo na tija imekuwa somo kwa jamii. Kuhusu suala la watumishi wa umma kufanya kazi kwa weledi, Shibuda anaeleza.
Na kuongeza utumishi wa serikali ya awamu ya tano kwa uzinduzi wa urejeshaji wa hodari bora za uwajibikaji wa watumishi wote. Hivi sasa watumishi wengi wana tabia za miiko ya utiifu kwa umma.
Ameviasa vyama vya upinzani vizingatie kwa umakini mabadiliko ya tabia ya mfumo wa uwajibikaji wa serikali ya awamu ya tano kama anavyofafanua.
10. Vile vile msimamo wa serikali ya awamu ya tano wa kutegemeza uendeshaji wa serikali kwenye pato la taifa. Huu ndio mfumo salama wa kuwa kinga dhidi ya nchi yetu kutamadunishwa na tabia za ubingwa wa mashinikizo ya kuchafua mila, jadi na utamaduni asilia wa nchi yetu.
Pamoja na masuala mengine, Shibuda amezungumzia kumbukumbu za kumaliza salama mwaka 2016 na nasaha za kukaribisha mwaka mpya wa 2017. Kutoka Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.